EJ Lema kupitia mtandao wa Twitter ametupa jiwe gizani na kumuuliza amekwenda kuambatanisha pamoja na picha ya waziri mkuu wa Tanzania wa sasa ambaye ni Nchemba, Mwigulu Nchemba. Na nukuu hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema, anasema sijawahi kuona kampuni ya pombe ikitumia walevi kutangaza matangazo ya bidhaa zao. Badala yake kutumia watu wanaoonekana wenye afya, furaha, mafanikio na maisha mazuri. Hali hii inazua swali la msingi sana la kujiuliza, kwa nini wanaogopa kutumia wateja wao halisi? Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema. Godbless EJ Lema ameandika ujumbe wenye mafumbo mengi hapa. Anasema hajawahi kuona kampuni yote ya pombe ikitumia walevi kutangaza bidhaa zao, lakini badala yake inatumia watu ambao wanaonekana wenye furaha, mafanikio na afya njema na maisha mazuri. Anasema swali hilo linazua mjadala, swali hilo linajifanya yeye ajiulize maswali mengi ambayo anasema kwamba wanaogopa nini kuwatumia wateja wao halisi. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwenye chapisho hili ambalo Godbless EJ Lema ameweka katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa The Ballet anasema hawakuwekwa kwenye waziri mkuu, bahati mbaya hakuna mission kapewa, ahakikishe anaimaliza, na vile wanamjua ni mlo wa madaraka wakamvisha hili pila. Lakini Frank France anasema PM ni kama amekosa uwajibikaji namna hivyo, anang'ang'ania suala la Chadema na wanaharakati. Lakini Mnada anasema aise, huyu naye anatumika, anapambana kwa spidi engili mkia juu. Lakini Kipara anasema kwa hizo nyundo utawaula hawa kenge wa Yanga. Lakini Kizibu anasema sisi kama taifa la awamu hii tumepatikana. Lakini Lutano anasema huyu ametukana, siwezi kusoma. Lakini The Trill anasema kodi hii. Lakini Chagubanga anasema wengine hatuna mwanasheria, tunasoma tu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Godbless EJ Lema alilofananisha mfano wa makampuni ya kuuza pombe hayatumii walevi kutangaza bidhaa zao. Tena katuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.